Uzima wa afya, wananchi leo wamenyoka.
Nimekuja kuwatazama wananchi.
Si umeona mwenyewe wananchi. Wananchi baada ya kujitafuta kwa muda mrefu, sasa mechi ya TP Mazembe kule Kongo wamejipata, sasa ni mwendelezo.
Watu walisema mmekata upepo.
Hiyo kitu cha kawaida. Watu ambao wamekata upepo hawajui soka. Hili ni soka la kawaida. Unapokuwa unashindana, kuna kwanza ujue kuna kushindwa na kushinda. Lakini timu ishapambana sana, imekuwa na maadui wengi na fitina zimekuwa nyingi na wachezaji wamechoka, lakini sasa wamejitafuta, wamejipata. Sasa wameamka. Na nafikiri umeona leo mambo yalivyokwenda. Umeona?
Umeona Dube walisema hafungi.
Dube shida. Shida leo.
Funga leo tu amekuwa shida.
Dube ni mzuri, lakini walikuwa wanajitafuta. Elewa maana kuja sasa wamejipata. Na hizi ni salamu kwa hizo timu zingine walikuwa wanajua kukutana na Yanga basi mseleko. Yanga walikuwa hawajajipata, sasa tumejipata.
Mechi moja tu.
Na leo ndugu yangu nikwambie, umeona ile begi? Hii mambo yote ya Dube nilikuwa nimeyaweka humu.
Bwana.
Mambo yote ya Dube alikuwa amekaa.
Bwana kuna nini humo?
Dube ananiambia bwana nishikie ile begi yangu kwa sababu nikamwambia leo lazima ukunjuke hizi tatu.
Tatu.
Na timu inayokunya leo tulikuwa tunataka tufunge goli 5 leo.
Hao mashujaa ilibidi wachukue tano.
Wachukua tangia tumewahurumia ndugu zetu wale. Ndugu zetu tumewahurumia.
Wamechukua ilibidi wachukue tano.
Wachukua leo walikuwa wachukua mkono leo.
Bwana.
Ndio ilikuwa, lakini tumewahurumia.
Kibwana umemuona Kibwana?
Leo kila mchezaji ameonyesha quality yake. Hii ndio Yanga. Yaani hii ndio Yanga tunaijua. Na hapa hawajafunguka sana. Wamefunguka kama asilimia 40 tu, bado 60.
Mambo ya game ni mashine.
Sasa tunawapa salamu Prison. Hiyo si hiyo timu tunataka kucheza nayo hiyo. Tuna Dodoma, tuna hiyo Prison, wakae mkao wa kula. Sisi ubingwa tunautaka kwa sababu ni kawaida yetu.
Wananchi.
Wananchi ubingwa ni kawaida yetu. Wale makolo wale wanarukaruka tu, lakini wanajua wanashika kwa sababu Yanga haijacheza.
Bwana wanashika msukani wale jamaa.
Wanashika kwa sababu Yanga subiri malize viporo vyake.
Haijacheza. Ikishamaliza
Alafu kisha maliza sasa hayo maneno ndio uje kuzungumza.
bwana, wewe mwanzo tumeanza interview hujatuambia unaitwa nani na umetoka wapi?
Mimi naitwa Sudi Kasim bana.
Sudi Kasi. Mwananchi.
Mwananchi lialia kabisa.
Kabisa. Bwana umetema nyongo.
Nimetema leo, lakini leo Yanga imeanza kutupa raha.
Umefurahi.
Tumefurahi na hii ndio at least Yanga tunaijua, lakini bado haijafikia kiwango chake kile.
Mmeenjoy. Bado mnajitafuta.
Kile kiwango chake haijafikia.
Cha kuchukua 5-5.
Cha kuchukua 5-5, watu wakae mkao kula. Tutapiga 5, tutapiga 4 na sasa mtu atachukua 10 hapo.
Bwana mimi nikushukuru.
Haya, tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Tuko pamoja.